Waislamu na msoko Waislamu, nianze kwa maamkizi mema, niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili, amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila mwana wa Adamu. Rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa afya na kuendelea kunipigania, kunijalia kuwa mwanadamu na Mtanzania au Mwafrika niliyezaliwa katika nchi ya Tanzania ambayo ni kisiwa cha amani. Ndugu zanguni, leo nimekuteni, nataka nizungumze kidogo mambo yafuatayo. Nimekuwa nikiulizwa, watu wananifuatilia kwa wingi kwenye mitandao yangu ya kijamii, wengine wananipigia simu. Napenda nilizungumze hili na watu wote walisikie. Wengi wamekuwa wakiniuliza kuhusu swala la Rais Samia Suluhu Hassan. Kwanza nitaanza na hilo, kwenda kuombewa kwenye kanisa la Mtume na Nabii Mwamposa kama anavyojiita yeye. Hakuitwa na mtu yote, kajiita yeye. Swala la pili, wengine wameanza kuingiza istizai, wanasema Uislamu umekataza kutawaliwa na mwanamke, yani mwanamke kuwa kiongozi. Haya ni masala yanahitaji elimu. Unajua, katika maisha hatuhitaji jaziba au chuki, inahitajika elimu, na elimu ni kitu muhimu sana. Nitaanza na jambo la kwenda kuombewa rais. Nataka watu wajue na waelewe kwanza, Rais Samia, tunaposema rais ni taasisi. Tukisema tu rais ni taasisi. Samia Suluhu Hassan ni mtu, ana mambo yake kama mtu, ana dini yake. Lakini ukishashika tu ile nembo ya urais, basi hiyo ni taasisi, na taasisi ile ina watu wenye akili nyingi, wenye maarifa mengi, wenye uwezo wa kutosha. Sasa je, Uislamu umeruhusu Muislamu kuombewa na Mkristo? Hili ndio swali la msingi. Lakini nataka watu wajue kwamba rais kwenda kuombewa Uislamu umeruhusu. Yaani kama vile mimi kuombewa na Mkristo, anaponiombea Mkristo kwa Mungu, kwa ushahidi wa Qur'ani hii hapa, mtakwenda mkasome Qur'ani surati Bakara, sintoisoma kidogo, macho yana shida. Ni sura ya pili, nendeni mkasome wenyewe kwa faida, aya ya 100, aya ya 200 mpaka 201. Qur'ani surati Bakara sura ya pili aya ya 201. Iko hapa aya inaeleza Rabbana atina fi dunya hasana. Wako watu wanamuomba Mungu hivyo, Rabbana atina fi dunya hasana, Mwenyezi Mungu tupe duniani sana, na Mungu anawapa. Wako watu wanaomba hivyo. Wako wengine wanasema Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, Mungu tupe duniani sana na kesho akhera ukatupe sana. Wako wengine wanaomba hivyo. Haya ni makundi mawili tofauti. Sasa Uislamu sio dini ya kibubusa ya chuki. Ukichukia kitu wewe mradi tu unakibeba. Hapana. Uislamu ni dini ya elimu na maarifa, na tumuombe sana Mungu atuzidishie ufahamu. Ili ndio kubwa. Mungu atuzidishie ufahamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie ufahamu. Sasa nakuja, je, rais kuombewa na asiyekuwa Mkristo Muislamu ni sahihi? Ni sahihi, na ile dua inakubalika kwa Mungu. Mfano, mimi Mkristo, mimi Muislamu Mwaipopo, mimi Muislamu, baba yangu Mkristo, baba yangu mimi Mkristo. Hivi unataka kuniambia baba yangu kwa ni Mkristo, nikimtendea jambo baya akimuomba Mwenyezi Mungu anipe laana mimi, ile laana inishiki? Nalanika. Hivi unataka kuniambia mimi Mwaipopo baba yangu nikienda kwetu vijijini nikamkuta baba yangu nikamtendea uadilifu, nikamfanyia jambo jema, akanishukuru, akanishika kichwa, akaniombea dua kwa Mungu, ile dua Mungu anibariki? Anaisikiza dua baba yangu. Kwa masuala ya kusema kwamba Mkristo Mungu amsikii ni maelezo ya chuki na ya watu wasiokuwa na elimu na watu kuto kuchanganua masuala ya kidini.
Jambo la pili, hivyo nataka kuniambia mimi amekuja kwangu Mkristo akaniomba hela, ana shida, Mkristo ana njaa. Nikatoa 10,000 nikamwambia nenda ukanunue chakula ule na watoto. Yule Mkristo akaniombea, Mungu mjalie Mwaipopo amenipa 10,000. Mungu apokee ile dua? Mungu anapokea. Sasa watu waelewe haya masuala ya kidini. Ingelikuwa Mwamposa anamwombea kwenda peponi au ni mambo mengine. Sasa tutakuja kueleza darasa, tutakuja kueleza hili somo linategemea kwamba mwenye mamlaka ya kumwombea mwanadamu pepo ya Mwenyezi Mungu au wenye wanaotakiwa kuingia peponi kwa mujibu wa Qur'an na Sunna ni watu gani? Hiyo ni mada nyingine, isitutoe kwenye mada. Lakini Rais Samia Suluhu Hassan kuombewa dua na Mwamposa sio kosa kimisingi ya kidini, kwa sababu hakwenda kuombewa Samia, amekwenda kuombewa rais. Rais ni taasisi, Wakristo ni watoto wake, Waislamu watoto wake, wapagani watoto wake, kila mwanadamu aliyoko Tanzania rais anahusika naye na anawajibika naye na ni mtu wake. Kwa maana nzima tukio lililofanyika juzi ni sawa. Jambo la pili, kwanza lile sio kanisa. Nataka watu wajue, rais hakwenda kufungua kanisa, msimsingizie. Hata Mwamposa mwenyewe amekiri lile ni hema. Mwamposa amesema tunafungua hema la kukutania watumishi wa Mungu na wateule wa Mungu, sio kanisa. Au kwa lugha nyingine ile wanaita ministry. Ministry ni kituo cha maombi, cha maombezi. Yaani huu ndio ukweli. Ministry ni kituo cha maombezi, ndio kile cha mzee Mwamposa, ndugu yetu Mwamposa pale amefungua kituo cha maombi, ndio maana anawaombea watu kwa kutumia maji na mafuta na kadhalika. Kanisa kama kanisa lina misingi yake. Kanisa haliwezi kuwa na kiongozi mmoja tu huyo huyo tu miaka yote. Mimi nafikiri mnaona Katoliki ni kanisa, Anglikana ni kanisa, Lutheran ni kanisa, Moravian ni kanisa, Sabato ni kanisa, TAG ni kanisa. Na hawa wote wana wachungaji na mapadri wengine. Padri ni Katoliki. Hawa wengine wote wana wachungaji na wachungaji wao wanaweza kahamishwa, akatolewa Dar akapelekwa Mwanza, akatolewa Mwanza akapelekwa Arusha. Hayo ndio makanisa yanakwenda CCT, yanakwenda TEC, yanakwenda PCT, wanaingia. Hayo ndio makanisa. Lile ni hema kama alivyosema mwenyewe Mwamposa. Swala lingine nataka nilizungumze, watu wamekuwa wanalihoji ili jambo jamani, naomba tulizungumze kiupana. Niliwahi kulizungumza. Unaruhusu kuongozwa na mwanamke? Uislamu hauruhusu kuongozwa na mwanamke. Unajua, tunapozungumza dini, tuzungumze dini kama dini, tusizungumze dini kama mali ya mtu. Uislamu hauruhusu kuongozwa na mwanamke duniani kote. Sijawahi kuona imamu mwanamke, sijawahi kuona mufti mwanamke, sijawahi kuona kadhi mwanamke, sijawahi kuona shekhe yoyote ndani ya msikiti yoyote mwanamke. Waislamu tunaongozwa na wanaume, na ndio Mungu ametaka kuwa viongozi wa kutuongoza, na mwanaume ndio kiongozi katika familia, katika nyumba, katika nyumba ya ibada. Sasa kwa nini Rais Samia anakuwa kiongozi? Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, Rais Samia haongozi msikiti wala kanisa. Rais Samia anaongoza serikali isiyokuwa na dini. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina dini. Sisi Waislamu kiongozi wetu ni Mufti Sheikh Abubakari Zuberi bin Ali. Huyo ndio kiongozi wetu. Maimamu wote Tanzania nzima ni wanaume. Mapadri wote wa Katoliki ni wanaume na maaskofu ni wanaume. Sasa wao ukibeba ajenda tu, oh, Samia mwanamke, Samia haongozi dini. Anaongoza serikali isiyokuwa na dini, ni secular government. Sio Islamic state wala Christian state. No, ni secular government. Haina dini wala haina mlengo wa aina yoyote. Na ndio maana unaona spika wa bunge ni mwanamke, Bungeni mle. Kwani yule sio kiongozi? Mmemwona rais tu basi mwanamke. Mawaziri wapo chungu mzima wanawake, kwani wale sio viongozi? Ni viongozi. Elewa bana. Makatibu wakuu wamo wanawake, ni viongozi. Umeona bana? Kwa hiyo Rais Samia Suluhu anayo haki ya kuwa kiongozi, ana haki ya kuchagua au kuchaguliwa, kwa sababu Tanzania siyo nchi ya dini. Watu tuache propaganda, tusimame kwenye haki na tusimamie ukweli. Kwa hiyo Uislamu ni dini inayojitegemea, haihitaji ujanja ujanja wala ubinafsi binafsi. Uislamu ni dini inayojitegemea. Rais Samia Suluhu Hassan anafaa na kisheria ya dini. Waislamu viongozi wetu tunao kwa sheria za dini, Wakristo viongozi wao wanao, lakini sisi kama tunasema kama Watanzania, serikali haina dini. Yeyote ana haki ya kuwa kiongozi, kuchagua, kuchaguliwa, madamu wao raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafaa. Au mambo mengine tena yatabaki ni chuki zako mtu binafsi na husuda yako na ubinafsi wako. Lakini Rais Samia Suluhu anazo vigezo vyote vya kuwa rais. Nchi yetu siyo ya kidini. Na ukitulazimisha kwamba rais hafai kwa sababu ni mwanamke, basi hata Nyerere alikuwa hafai kututawala sisi, si Mkristo? Kiukweli. Basi vinginevyo hata Mkapa hakufaa kuwa rais, ni Mkristo. Basi vinginevyo hata Mzee Magufuli alikuwa hafai kuwa rais, ni Mkristo. Kwa sababu Waislamu hawaongozwi na asiyekuwa Muislamu. Waislamu ili waongozwe wampate kiongozi anayetokana na imani yao, na awe mwanaume na awe msomi wa dini yao, na ateuliwe na jopo la wanavyuoni. Lakini Tanzania kuonesha sio nchi ya dini, tumeongozwa na Mkristo, Waislamu wakatulia. Waislamu ameongoza, Wakristo wakatulia. Mwinyi amekuwa rais, Wakristo walitulia, wakijua kwamba Wakristo Mwinyi sio padri wala sio shekhe, walitulia. Kwa nini walitulia? Kwa sababu ni haki yake kuwa kiongozi. Na katika watu ambao wamechukua nambari moja ya urais kwa Afrika Mashariki, kwa kweli wallahi Mzee Ali Hassan Mwinyi ni miongoni mwa watu bora kabisa, Mungu amrehemu aliko, miongoni mwa watu bora, akikaongoza Tanzania. Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa, je, Uislamu umeruhusu kutawaliwa na mwanamke, kuongozwa na mwanamke? Hii nayo ni mada inayojitegemea. Sasa nikija kwenye tukio la pili kule kwa Mwamposa, nimalizie kidogo, nilikuwa nimesahau nafasi hii. Kule kwa Mwamposa angekwenda mufti wa Tanzania, ndio kiongozi wa Waislamu. Hiyo ni issue nyingine. Lakini kwa bahati nzuri kule hakwenda mufti. Hakwenda mufti. Amekwenda rais wa nchi. Sasa nije swala la uongozi. Ili swala watu wengi sana wanashindwa kulielewa na wanashindwa watu kuwa wa kweli. Ili swala la kutuambia kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi, yaani masuala ya kielimu yanataka utulivu sana wa akili. Na wengine wamekuwa wakinipigia simu. Unajua Waafrika sasa Watanzania tuna shida sana. Wananiambia, Mwaipopo, hayo mafuta yako wewe, haya mafuta nimeiga, ndani ya Uislamu hakuna mafuta. Ndugu zangu, hivi tunasoma kitabu gani? Hivi kweli kwa akili ya kawaida mimi Mwaipopo naweza nikatengeneza jambo ambalo halimo ndani ya Qur'an afu nikawaaminisha watu? Kwa akili tu ya kawaida mimi Mwaipopo kwa umri wangu na kwa nilivyohubiri dini ya Uislamu, Naweza nikatengeneza kitu ambacho ndani ya Qur'ani hakimo na katika hadithi ya Mtume hakipo, kitu ambacho si kweli. Ndugu zangu Waislamu, mafuta haya ndani ya hii Qur'ani yapo. Mungu ameyaeleza ndani ya hii Qur'ani katika Surati Nur. Surati Nur ni sura ya 24 aya 35. Mungu ameyataja haya mafuta. Mwenyezi Mungu anasema ni nuru juu ya nuru. Tena Mungu ameyataja vizuri. Na kwa bahati nzuri mafuta haya Mungu amesema wala sharikia wala gharibia, hayako mti wake huko mashariki wala magharibi. Na kwa bahati nzuri nyingine, hii sio olive oil inayokuja kutoka Italy na Spain Tanzania. Hii inaitwa zeti zaitun. Zeti zaitun ni mafuta matukufu. Zeti zaitun ni mafuta ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameyaleta kwa mujibu wa miti hiyo. Na kazi ya zeti zaituni, labda nikuelezeni, ni tiba. Hii zeti zaituni inatoka Palestine. Na watu wote wanaokuja hapa nafikiri wanakuja mpaka baadhi ya viongozi wakubwa tu ndani ya serikali. Huwezi kuwa unatangaza wala unataja watu, haifai katika misingi ya kitiba kutoa aibu ya mtu. Kila anayekuja hapa wewe utoe aibu yake, utoe aibu yake, haifai. Mafuta haya ni tiba kwa watu wenye maradhi ya kishetani na ya kijini. Mafuta haya kuna watu wanalogwa na bahati mbaya hawajui cha kufanya. Sasa nataka nikuelezeni kidogo, mtu anayelogwa anakuwaje na shetani kazi yake ni nini? Nataka kwanza watu wajue mchawi yoyote lazima awe na shetani. Shetani ndio anayefanya kazi ya kwenda kuharibia watu maisha, sio Mungu. Mungu haharibii watu maisha. Anayeharibia watu maisha ni shetani aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shetani huyu anaweza akatumwa na mtu yoyote, na watu wajue kuna kitu kinaitwa jini. Jini ni kiumbe. Mungu mwenyewe anasema sikuumba majini na wanadamu wapate kuniabudu. Kwa jini, unajua hii ni elimu inayojitegemea, utapata shida bure. Jini ni kiumbe, shetani ni tabia. Kwa huyo jini akisha kukuingia wewe, sio jini tena, anakuwa ni shetani aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Na akikuingia wewe mwilini analeta usumbufu na kero. Na dalili zake ni hizi, na kama unazo dalili hizo nisikilize, unaweza kuwa unazo ukaja tukakusaidia tu kwa kutumia mafuta haya. Chupa hii moja ni shilingi 20,000. Watu wa mikoani tunawatumia, watu wa nje ya nchi tunawatumia kwa DHL, watu wa Dar es Salaam wakihitaji tunapatikana hapa Dar es Salaam. Ofisi zetu zipo Magomeni Kagera. Ukishuka pale petrol station ya Oilcom, pale ndio tupo. Ukishuka pale nipigie simu. Yaani ukifika tu pale Oilcom, basi wewe nipigie simu, mimi utakuwa umenipata. Sasa dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani au aliyelogwa inakuwaje? Kwanza ni kutafukuwa na maisha magumu sana. Yaani unakuwa na maisha magumu sana, kila unalofanya wewe aliendi. Jambo la pili, mtu aliyeathirika na uchawi au na shetani ni kuchukiwa na watu bila sababu ya msingi. Jambo la tatu, mtu aliyeathiriwa na shetani au na uchawi ni kupata maradhi yasiyotibika. Jambo la nne, mtu aliyeathiriwa na shetani wa kijini ni moyo kuwa unakwenda mbio kila wakati na maumivu makali sana ya kichwa na miguu kuwa inapata ganzi na mikono kuwa inauma sana na tumboni kusikia vitu vinacheza. Unaweza kuwa na kitu kimoja ujue kwamba umeathiriwa na shetani wa kijini. Dalili nyingine, mtu aliyeathiriwa na wachawi na anayelogwa na wachawi na ushirikina ni kupata pesa. Unajikuta pesa unaipata lakini hujui inakokwenda. Dalili nyingine, mtu aliyeathiriwa na shetani wa kijini ni mtu anapotaka kuingia ofisini au akiingia ofisini anasikia maumivu makali ya mwili wake unamuuma sana, au kusikia kero.
Akiwa nyumbani ni mzima. Na mtu mwingine aliyeathiriwa na shetani wa kijini ni magomvi baina ya yeye na mke wake, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu ya msingi. Dalili nyingine ya mtu aliyeathiriwa na shetani wa kijini ni kutafuta kazi na kazi huipati, na wakati taaluma ile unayo lakini hupati kazi hiyo. Dalili nyingine na mtu aliyeathirika na shetani wa kijini ni maradhi tu ya kawaida. Unaweza kuwa unaumwa sukari, pressure, kansa, sijui ukimwi. Wenzako wote wanatumia dawa, dawa zile zinafanya kazi, lakini wewe dawa haifanyi kazi. Na unapotaka kwenda labda kufanyiwa dua au maombi, basi wewe nafsi yako inakuwa nzito sana. Ujue kwamba umefanyiwa mambo ya kishirikina. Utakuja kwangu utapata mafuta haya ya zeti zeituni. Hii ni zeti zeituni inatoka Palestina, sehemu iliyokuwa na tohara. Matumizi yake utakapokuja kuchukua ndio tutakuelekeza. Mafuta haya ukipaka, ukimpa mkono hata anayefanya uchawi utamwona anavyokimbia. Na ukiweka ndani tu hata hii chupa moja, mchawi haingii wala hata shetani wa aina yote haingii, kwa sababu yanawaumiza. Sasa ninakwenda kueleza kwamba mtu anahitaji namba zetu za simu ni 0756 36 19 06. Hiyo namba ya simu, ukiwa nje utatumia WhatsApp hiyo hiyo, ukiwa ndani ya nchi piga kwa kawaida, usipige kwa WhatsApp. Na usiniulize nitapata wapi mafuta, nimeshakwambia mimi yapo, wewe njoo kwa uwezo wa Mungu tutakuhudumia. Kama una shetani ule wa kupanda, sisi tunamtoa bure, wala ulipi. Tunamtoa tu bure, wala usio na wasiwasi. Sasa nataka nizungumzie suala la Waislamu kuongozwa na mwanamke. Je, Uislamu unaruhusu? Anapita, walifagia akawa anapita, lakini hakupata urais. Akasema ishe, watu walikuwa wengi kweli mkutano wangu, watu wengi, lakini wamekuchagua. Akakwama. Vyeo Mungu ndiye anayetoa. Jambo la tatu na la mwisho, utajiri. Mungu atoa utajiri kwa kila mtu. Wewe utapata milioni 10, wewe utapata milioni 10, mtafanya biashara, baada ya miaka 10 wa milioni 10 ana bilioni 2. Wewe milioni 10 ulianza naye biashara ya mwenzako ana bilioni 2, wewe una shilingi 10,000 tu mfukoni. Alafu anakuambia huna akili wewe, mlianza naye pamoja. Sio huna akili. Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kishakadiria hivyo. Utajiri Mwenyezi Mungu hatoi kwa kila mtu. Na wallahi nataka hili mlijue ndugu zangu wa Tanzania. Kuna watu Mungu anawanyima utajiri, wakipata pesa ni shida katika mitaa. Ni shida. Mpaka mtu anaitwa kiwembe kwa kulala na wake za watu. Anamaliza wake za watu wote mtaani. Na kuna kauli watu wanasema, pata pesa tujue tabia yako, kosa pesa tujue tabia mkeo. Kuna watu Mungu anawanyima pesa kwa sababu ya tabia. Mungu anakujua, huyu nikimpa pesa wake za watu mitaani watakwisha na watoto za watu. Mpaka mtu anaitwa kiwembe. Unamkuta mtu anavyomtongoza mtoto wa mtu, mke wa mtu, anavyosikitika, utafikiri anafanya toba kwa Mwenyezi Mungu. Maneno anayotengeneza. Anamdanganya mke wa mtu, anambia mimi silali usiku kucha na kuota wewe. Mzinifu mkubwa wewe. Wewe kama ulali unaotaje? Na unasema ulali usiku kucha unamuota. Wewe unaotaje wakati ulali? Mzinifu huyo. Anatengeneza mistari. Anaingiza mfukoni, anatoa 50,000. Wallahi, anampa mke wa mtu, mtoto wa mtu. Mradi akamzini tu. Anaambia hii ni ya kwako ya soda. Kuna soda inauzwa 50,000. Lakini huyo huyo akiingia msikitini au kanisani, akiambiwa changia sadaka, anatoa shilingi 2,000, tena kwa masikitiko na masimango. Ili kanisa limekuwa ni sadaka tu. Huu msikiti umekuwa sadaka kila siku. Au mashehe wezi bwana. Lakini kula anahonga mpaka 50,000, anasema hiyo ya soda tu. Na bado hajalala naye. Sasa watu wa namna hii Mungu hawezi akawazidishia chochote. Wala yazidi dhalimina ila khasara. Mungu hawatawaongezea watu madhalimu ila ni hasara kwao. Nimesema mengi, mimi naomba niishie hapa. Mwenyezi Mungu atujalie, atupe ucha Mungu na subira, na inshallah amjalie afya njema rais wetu Samia Suluhu na wasaidizi wake na sisi sote wa Tanzania. Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi uende kwa salama. Mungu ndiye anayemjua kiongozi aliyetuandalia ni yeye Mwenyezi Mungu, na yoyote atakayemfanya kuwa kiongozi tuko tayari kumpokea. Hata yetu.
Hata Qur'ani imeweka wazi. Mungu alimwambia Mtume, mwambie, sema nyinyi mna dini yenu na mimi na dini yangu. Khalas, shida iko wapi? Kwa ndugu zangu, tumeona leo tuwaite tuzungumze haya na tulizungumze hili. Labda nimalizie tu kwamba vijana wa Chadema wamekuwa wakinipigia simu sana kunitafakari mimi Mwaipopo. Najua vijana wa Chadema, labda mimi niwaambie kitu kimoja. Mungu angekuwa anawataka Chadema muwe viongozi nchi, mungekuwa tu. Yaani nawaambia wazi bila chenga. Mungu angetaka Chadema wawe viongozi, mungekuwa. Lakini mimi ni washauri, uongozi hautafutwi. Uongozi unamtafuta mtu mwenyewe. Na nataka nikuachieni homework hii muijue. Vitu vitatu Mungu hatoi kwa kila mtu. Mtaumia tu, mtapata shida bure. Vitu vitatu huwa vinakuja vyenyewe. Mfano nikupeni, Rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi, yeye alijiuzuru vyeo vyote akiwa waziri wa mambo ya ndani. Kuhusu lile tukio la watu wa Shinyanga kufa, Mwinyi akalizeni akajiuzuru, akabaki mtu wa kawaida kabisa. Lakini wallahi billahi, urais ulimtafuta mpaka Nyerere akampoint akamwambia kaa hapo, ndio utakuwa mtawala wa nchi. Mwinyi hakutafuta urais, umemtafuta wenyewe. Angalia hiyo, urais umemtafuta wenyewe. Mwinyi akawa rais. Kuonesha kwamba vitu vitatu nataka nikuelezeni, Mwenyezi Mungu atoi kwa kila mtu. Hii ndio namaliza nayo muijue. Vitu vitatu Mungu atoi kwa kila mtu. Jambo la kwanza, Mungu atoi ovyo ovyo elimu. Watu wasifikiri elimu kila mmoja ataipata tu. Utasoma lakini huwezi kujua kusoma. Utahudhuria shule tu lakini hutopata elimu. Mungu atoi elimu kwa kila mtu. Pimeni hata watoto wenu nyumbani, utachapa bakola, nenda shule, mtoto aendi. Na akili nyingi za Waafrika tumegeuza kwamba elimu ndio maisha. Elimu ni kitu cha wajibu tu kwa kila mtu, lakini maisha Mungu ndio anayetoa. Kuna watu wanapata maisha hawana elimu. Kina Messi wana maisha, kina Ronaldo wana maisha.